Sahihi kwenda ukweni na zawadi au kuna ulazima wa kwenda ukweni na zawadi? Mfano wewe, mimi ndo nainuka saizi, bahati mbaya mimi sijaoa mpaka saizi, kwa hiyo mimi sina ukweni. Sasa unaenda ukweni, ni sahihi kwenda ukweni bila zawadi au kuna haja ya kwenda ukweni na zawadi, mjomba Kaboba?
Asante kaka mtangazaji. Sio lazima lakini ni sahihi. Sio lazima lakini ni sahihi. Sio kosa kwenda na zawadi ukweni, ila sio lazima na wala sio kanuni wala sio sheria, lakini ni sahihi na ni sawa kwenda na zawadi ukweni, kwa sababu hakuna utaratibu au hakuna sehemu yote katika sijui katiba katika nini nini imeandikwa kwamba ukienda ukweni lazima uende na zawadi. Hii maana yake wangeandika basi mpaka aina ya zawadi utakayokwenda nayo ukweni. Lakini kimsingi bado ukipeleka zawadi ukweni hujafanya kosa. Kosa itategemea tu aina ya zawadi ambayo utakuwa umepeleka, ndio itakuwa.
Kwani kuna aina zawadi unapeleka ukweni?
Asante. Namaanishaje? Labda wewe umeoa Kagera, si unanielewa vizuri? Unawezaje kubeba ndizi kama zawadi na kuzipeleka huko Kagera? Sio wewe umeoa Kagera, maisha na maskani yako yote ni Dar es Salaam.
Kwani ndizi sasa
Unawezaje kubeba ndizi Dar es Salaam kuzipeleka Kagera kama zawadi?
kwani una ubaya? Sasa zawadi ni zawadi.
Wewe umeoa Mbeya, unaweza kutoa mchele dabo kibini hapo kupeleka Mbeya?
Peleka mchele alafu na mawe kibao.
Kwa maana yake hapo aina ya zawadi yenyewe utakuwa umefanya tu makosa. Bado hawawezi kuna namna gani vipi kukutukana au vipi, lakini kidogo wanaweza wakapima matumizi yako ya akili, au kama kweli unajua anakotoka mkeo kunapatikana nini na nini. Lakini kupeleka zawadi sio shida. Zako hapa umemnunulia baba mkwe suti nzuri, umemnunulia mama mkwe magauni ya maana, kama una mudu wanaomudu kamnunulia gari pengine baba mkwe, hivyo bado sio kesi, ila sio lazima,
Ila sio
sio lazima, kwa sababu hata ukienda bila zawadi hujafanya kosa, na hata ukinunua zawadi hujafanya kosa. Nilichokwambia mimi tatizo tu ni aina gani ya zawadi unapeleka. Unajua babako mzee wa kanisa, unajua babako sio kanzu.
unampelekea kanzu.
Wewe babako unajua kabisa kama huyu ndo msoma adhana pale, unampelekea, unabeba mvinyo grade 1 ile. Tena hii ndio imeingia sasa hivi kutoka nchi za watu huko, ndio zawadi. Sio unanielewa, lakini unajua umri wa mama mkweo. Unajua mama mkwe Mariam Migomba, unampelekea kikanzu cha kuvaa, kigauni cha kuvaa Zahara cha bichi, mama zawadi hiyo.
Tena cha bichi. Pita nayo mama hiyo. Ishi nayo.
Nafikiri mpaka hapo ushaanza kunielewa. Kwa hiyo ni sahihi kupeleka zawadi ukweni, lakini sio lazima,
Sio lazima.
sio lazima. Na hapo kwenye usahihi ndo nikasema utazingatia aina ya zawadi unazopeleka.
Sawa, wewe umesema hapo ni sahihi, lakini mimi kwangu mimi naona hakuna hata hiyo haja kujisumbua. Yaani huo ni usumbufu. Yaani kupeleka zawadi ukweni ni usumbufu. Yaani kitendo cha wewe kuthubutu kwamba nibebe zawadi nipeleke ukweni, sawa? Hiyo mimi naona haiko sahihi kabisa. Ni kujisumbua tu. Huo ni usumbufu ambao hauna tija. Kwa nini huyo wakati unapoenda kumchukua binti, sawa? Mimi nimeenda kumchukua binti yao, hadi pale nimefika. Wakati naenda, mimi nimemchukua binti yao ili nikae naye, niishi naye. Maana yake ya kwamba vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya wale wazazi kule, wanavyovifanya wale wazee kwa binti yao, wamesitisha baada ya kuja kwangu. Kwa hiyo binti yao kuja kwangu mimi, kwa hiyo zile gharama ambazo ningezitumia Kununua zawadi si bora nikazitumia kuendelea kumjali, kumkea huyu mtoto wao ili aweze kuwa na maisha mazuri, aweze kuendelea kuwa na amani, mtoto wao awe na furaha. Mimi sioni kama kuna haja eti nitoke zangu umeme, natoka zangu nyumbani, nimelichukua koba langu, fuko, nimetia zawadi, napeleka ukweni. Ili iweje? Wakati tayari tu nyewe wenyewe tu wakwe mmenipa mtoto wenu. Huyu mtoto wenu wenyewe anahitaji pia kupewa zawadi. Kwa hiyo lazima bora hiyo zawadi ambayo naichukua mimi naipeleka huko kwenu au naileta kwa ukweni. Ni heri niichukue zawadi nimpe binti yenu, maisha yaendelee. Na hapo ndugu yangu unajipa usumbufu ya nini? Kujipa majukumu yasiyokuhusu. Wewe wakati unaenda walikupa zawadi. Na mara nyingi wakwe wakitoka kwao huko, yaani wazee wale labda mimi labda nimetokea labda nimeoa, si ndio? Katika kuoa wakwe zangu wanakuja kwangu. Mara nyingi wao wakija, mara nyingi sisemi wote au baadhi wao wakija kumuona mtoto wao pale ukweni, wakwe zangu hata hawaji na zawadi kuhusu jamani, yule kijana akamuoa binti yangu, ngoja nimbebee hata aka kakanzu nimpelekee. Wao wenyewe wakija wanakuja na miguu yao tu, cha wamepiga simu, tutakuja siku fulani, tutakuja. Sio ndo tunahangaika sijui tuandalie nini.
Au sasa watakuwa kwa kweli, kwa sababu unajua umeme kitu kimoja ambacho kipo uelewe, ndio maana uyajui, ndio maana uyajui.
Ndio maana nikasema baadhi. Mimi sijaoa bado nani Kaboba. Mimi si nimeyaona
Iko hivi. Iko hivi. Kwanza huyu
huku matatizo. Unalinda brand alafu unasambaratika. Unalindaje brand huku unasambaratika?
unabugujuka kila siku, unakuwa kama mti nje unaonekana uko vizuri, kumbe ndani mtu ashamaliza. Mtu akiuegemea tu kaondoka nao.
Ai. Yaani unalinda brand alafu una matatizo.
Awe.
Una njaa. Yaani unazidi kusambaratika wakati unajua ukishare na umeme, ukishare na Kaboba, yanaenda mambo yako yakaisha. Suluhisho likapatikana kabisa kabisa.
Utaratibu wa maisha uko hivyo. Utaratibu wa maisha uko kwamba tunapatwa na matatizo.
Mjomba, kabla tujaendelea bwana, tunafahamu akina Nikiza, akina Msikisoli, tupo nao, si ndio eh?
Ya tupo nao, lakini wenzetu wanakula sato.
Wapo Mwanza. Sasa wanataka kukabidhi gari.
Wanakula sato na sangara. Time ndio hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuungana na sisi hapa. Wanataka kuungana na sisi. Umeona? Wanataka kuungana na sisi na wanapiga simu hapa, tunaenda nayo hewani moja.
Na huyo pengine huyo mwenye kielele hicho Kisoli huyo. Kisoli huyo.
Huyu ni Kiza ndo tunaenda naye.
Nikiza wa hovyo. Kijana wa hovyo.
Ni Kiza. Kwa hiyo tutawasiliana naye.
Bwana nikwambie tu sasa, hiyo ndo maana ile halisi ya dunia mpya yenye fursa, raha na bata. Hao waliokutajia kuna Nikiza Kisoli na wengine wako Mwanza, wanakwenda kukabidhi ile gari ya mshindi ambaye aliibuka tarehe 31 ya mwezi uliopita. Kwa sababu kama mnakumbuka tukiendesha hapa ule mchakato wetu wa tarehe 31 ya gari ya Undinga la Mshua, sasa ilikuwa imeshakamilika, ishapata mtu wake kule Mwanza, na tumeahidi popote ulipo ndinga itakufikia. Vijana wa Dunia Mpya wamekwenda kukabidhi ndinga ya Dunia Mpya kwa mshindi wa Dunia Mpya. Umeelewa vizuri? Ndinga jana imepelekwa, leo mwenyewe anakabidhiwa.
Chuma.
Mshua hajawahi kuahidi alafu asitimize. Umeelewa vizuri eh?